Habari za huko nyumbani, mimi naitwa ndugu Balozi Humphrey Polepole, mkuu wa kituo cha uwakilishi hapa Havana, Cuba, ambaye nina dhamana ya kusimamia eneo la ukanda wa Karibe, Amerika ya Kati, nchi 21. Leo tulikuwa tuna siku nzuri sana ambapo tumefanikiwa kukaa kikao cha wataalamu katika taasisi mbili. Ya kwanza ni taasisi ya utamaduni hapa Cuba, inaitwa Casa de Africa au Nyumba ya Afrika. Hawa watakuwa wanafundisha Kiswahili kuanzia mwezi wa pili. Tutafundisha Kiswahili kwa watoto wadogo wa darasa la 3 na darasa la 4 wenye umri wa miaka 7 na miaka 8. Halafu baada ya hapo tutaendelea na mafunzo kwa watu wazima katika Casa de Africa kwa matumizi ya kawaida. Tumekubaliana mtaala, syllabus, tumekubaliana walimu tayari tunao. Tuna timu ya walimu 4 5 ambao ni wa Cuba, wanajifunza Kiswahili, wameshajifunza Kiswahili na wameshapewa ithibati na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ndio mbia mkuu wa Chuo Kikuu cha Havana katika mradi huu wa Kiswahili katika eneo la Karibe na Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Lakini kikubwa zaidi, leo tulikuwa na timu ya wataalamu, walimu, wanataaluma na maprofesa kutoka Chuo Kikuu cha Havana, na tumezungumza kuhusu mtaala utakaotumika kufundisha Kiswahili kwa mara ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Havana, lakini pia tumezungumza mipango yetu ya mbele. Lengo letu ni kukichukua Kiswahili kutoka Tanzania, kukileta katika ukanda huu kupitia nchi ya Cuba, na tukitoka Cuba tunakwenda Karibe, tunakwenda Amerika ya Kati, tunakwenda Amerika ya Kusini. Mpango wetu wa muda mfupi ni masomo yataanza mwezi Februari, March katika Chuo Kikuu cha Havana. Ambacho tunakifanya sasa hivi ni kuweza kuwapitisha walimu wetu wa Kiswahili katika mchakato wa chuo kikuu ili kukidhi vigezo vya kitaaluma ambavyo vyote viko vizuri. Syllabus tuko vizuri. Wiki ijayo tutakaa timu ambayo itatafsiri syllabus, itatafsiri mtaala wa kufundisha Kiswahili kutoka Kiswahili kwenda Kispaniola. Kazi itachukua siku 5, tutamaliza, na tukimaliza tutakuwa tayari kuanza kufundisha Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Havana kwa mara ya kwanza katika nchi ya Cuba. Target yetu ya muda mfupi, kama ubalozi tutawezesha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Havana watakwenda moja kwa moja mpaka Chuo Kikuu cha Bogota, Colombia. Watakwenda moja kwa moja mpaka Chuo Kikuu cha Venezuela. Huko nako watakwenda kuweka utaratibu wa Kiswahili. Kwa kwetu sisi Kiswahili ni lugha, ni utamaduni na ni bidhaa. Fursa kubwa inakuja kwa wachapishaji, waandishi wa vitabu, wachapishaji wa vitabu vya kiada na ziada. Kwa maana hiyo usikose. Lakini kubwa kuliko yote, mwezi wa 11 mwaka 2024, kongamano la kidunia la Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani linafanyika nchini Cuba, jijini Havana. Wewe kama ni Mswahili kama mimi, anza kujipanga na kujichanga kuja Havana. Usikose. Asante na Mungu wa mbinguni akubariki sana.